Naam, kocha Young Africans Sead Ramovic azungumzia juu ya mwenendo nzuri wa kikosi cha Simba licha ya kwamba yeye ni kocha wa Yanga, lakini ameelezea juu namna ambavyo Simba Sports Club inaendelea kuimarika siku hadi siku, na so far so good ni katika kunyambulisha kile ambacho amekiona kwa upande wake atakichukua kama sehemu ya kuweza kuimarisha kikosi chake cha Young Africans ambacho imeonekana kuwa katika wakati mgumu kwa kipindi cha hivi karibuni. Lakini kitu kikubwa ambacho amezungumzia kuhusiana na Simba ni kwamba ni kikosi chenye wachezaji wengi ambao ni vijana, wana nguvu, wana focus na ni vijana ambao of course wana ile tunaita ni fighting mentality, and kwa namna moja ama nyingine pia amewapongeza kwa katika mchezo wao ambao wameucheza dhidi ya Club Sportivo Sfaxien ya pale nchini Tunisia kwa matokeo mazuri waliyopata ya goli 2-1. Naam, ni katika kuhakikisha pia wakati anaendelea kuzungumza na kujibu swali la mwandishi wa habari ambaye alimuuliza pia vipi kiwango cha Jean Charles Ahoua, yeye binafsi ameeleza kwamba ni mchezaji mdogo ambaye ana vitu vingi sana ambavyo anatakiwa kujifunza katika industry ya soka, na ni mchezaji ambaye anatakiwa apunguze pressure pindi anapokuwa uwanjani, acheze ile tunaita normal football, mpira wa kawaida ambao kimsingi utakuwa unafanana na umri wake, asiwe na haraka ya kuhitaji awe na katika pressure kubwa, inaweza pia karibu career yake, watu wakamsahau katika soka. Hivyo basi anamshauri kijana huyo ambaye ndio tunamzungumzia Jean Charles Ahoua ya kwamba awe makini, lakini pia ajitahidi kutengeneza nafasi kwa wenzake, awe na ajitahidi kutengeneza mwili wake katika namna ya kupambana uwanjani. Ni mchezaji mzuri, lakini anaonyesha kuwa katika hali ya kuchoka pindi tu ambapo kikosi chake kinavyokuwa kinazidiwa, na yeye kama namba 10 anahitaji kutengeneza nafasi nyingi katika eneo la uwanja, kuwatengeneza, kuwalishia wale strikers wakina Ateba, Lionel Christian, lakini pia Steven Mukwala. Inatakiwa pia kuwepo na namna kama hiyo. Tunamzungumzia Sead Ramovic pia anaendelea pia ku compare wachezaji baina wachezaji wa Young Africans lakini pia kwa wachezaji wa Simba Sports Club. Yeye binafsi anaeleza kwamba Yanga na wachezaji wengi wazuri, wachezaji wenye uzoefu mkubwa, wachezaji ambao wamekaa katika kikosi kwa muda mrefu na ni wachezaji ambao wanajuana kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi kufanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia dropping yao ambayo imeonekana, yani ile hali ya kukosa matokeo mazuri, yeye binafsi haimpi wasiwasi. Anachoamini ni kwamba ni it's a passing time, ni muda tu wa mpito ambao ni temporary time, wakati utafika na kikosi kitarejea katika hali yake nzuri, hali yake ya kupambania makombe, na kila mmoja atapenda kile ambacho Young Africans watakuwa wanakifanya. Naam. Lakini pia amezungumzia kwa upande wa mashabiki ambao wamekuwa wakimkosoa juu ya mfumo wake wa mpira ambao ameintroduce, watu wameanza kubaini ya kwamba Sead Ramovic ni kocha namna gani, na inaonyesha ni kocha ambaye anatumia sana wakati mwingi ku concentrate katika kudefend less than attacking. Yani ni kocha ambaye tuseme skills zake ziko zaidi katika kudefend less than attacking, yani kuzuia zaidi kuliko kushambulia. Na watu wamesema kwamba kwa mfumo wa mpira wao ni ngumu sana kupata matokeo mazuri, ni ngumu pia kuweza kutengeneza kikosi ambacho kinaweza kikawa ni competitive katika soka la kisasa, kwa maana ya kwamba soka la kisasa linahitaji wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kuattack, yani backline, yani mpira inatakiwa mechi inapoanza, kipa, back, viungo na washambuliaji wote wanatakiwa kuwa kitu kimoja tu, kuwa katika ile mentality ya kuattack, mentality ya kushambulia. Ndicho ambacho watu nakipenda kukiona kutoka kwa Young Africans. Ndio mfumo ambao alikuwa anaishi nao Angel Miguel Gamondi, kocha aliyepita wa Young Africans ambaye kwa nafasi yake alifanya makubwa, alichukua ligi kuu, alichukua CRDB Bank Federation Cup, lakini pia alifanikiwa kuchukua kombe, alifanikiwa kuipeleka Young Africans katika hatua ya quarter final, robo finali, ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kwa upande wa Sead Ramovic ni kitu gani hasa ambacho pengine kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikafanyika ili kuweza kuhakikisha kikosi kinakuwa vizuri? Yeye ameushauri ama amewashauri viongozi wa Young Africans wampe muda wa kuweza kutengeneza kikosi. Yani tunazungumzia time, anatakiwa apewe muda wa takriban miezi 6 ili kuweza ku-input ama ku-attach zile traits zake ama tunasema vinasaba vyake katika kikosi cha Young Africans. Ni mfumo gani ambao Sead Ramovic atakwenda nao katika kuhakikisha Yanga anafanya vizuri? Na so far so good, amezungumzia katika hilo kwamba yeye ni muumini sana wa kuchezea mpira, ni muumini sana wa kupossess mpira, na anapenda sana mchezo wa mpira uwe kama sehemu ya burudani, wachezaji wafurahi na waweze kutumia kile kipawa walichonacho, lakini at the end of the time manake zinahitajika pointi tatu muhimu. Pointi tatu muhimu ni muhimu sana kuhakikisha timu inasonga mbele kimaendeleo ya kwa kuchukua makombe, lakini pia kwa kujiweka nafasi nzuri katika rank za FIFA level ya club ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho Yeye anafikiria sana inatakiwa iwe hivyo. Na Sead Ramovic pia amekuwa ni kocha ambaye ana tabia moja ambayo ameielezea leo katika hii press conference. Ni tabia gani hiyo? Ni hali ya yeye kuweza of course defend ama kuweza kuwaamuru ama kuwashautia kwa namna moja ama nyingine, unaweza kusema hivyo. Yaani anapenda kushout mbele ya waandishi wa habari, no, mbele ya wachezaji wake. Ni hii inaonyesha kwamba ni kitu ambacho kimsingi kinatakiwa kiwe vizuri, inatakiwa kiwe sambamba kabisa, na so far wachezaji wanatakiwa watambue majukumu yao katika uwanja. Huyu si mwingine ni bwana mdogo The Wonder Kid, na mzungumzia hapa Dennis Nkane, Dennis Richard Nkane, kijana huyu mzaliwa wa Lindi, amekulia katika wilaya ya Lindi, mkoa wa Lindi na katika kijiji kimoja kinaitwa Nangunde huko Nachingwea, wilaya ya Nachingwea. Ni mmoja kati ya talents ambazo zinatokea kusini, bwana mdogo ambaye kipaji ni kikubwa na anachukua uzoefu ndani ya kikosi cha Young Africans, na pengine Yanga ikiwapendeza wanaweza kumpa game time baadaye na akaja kuwa mmoja kati ya wachezaji wenye kuleta chachu, wachezaji wakubwa, wachezaji wenye shauku kubwa ya kuweza kufanya vizuri. Ni mchezaji ambaye pia anaelezea namna ambavyo Young Africans imejiandaa vizuri kuikabili Mashujaa Football Club, wakieleza kwamba mechi ni ngumu kwelikweli kwa sababu wanatambua vyema ubora walionao Mashujaa Football Club katika uwanja wao nyumbani pale Lake Tanganyika Kigoma, moja kati ya viwanja ambavyo vimekuwa na mazingira magumu sana ya kiuchezaji. So far kwa upande wa Young Africans, regardless, bila kuzingatia hayo yote ambayo yanaonekana kama kuwa sehemu ya ugumu, yeye binafsi ameeleza kwamba ni muda wao sasa kufight ili kuweza kuionyesha Tanzania ama dunia kwa ujumla kwamba Young Africans is better and it will be better forever. So far alipoulizwa pia maswali kuhusiana na hali yeye ni kitu gani hasa ambacho anakiwaza akiwa yuko Young Africans na nafasi ya kucheza hapati, anawaza nini, anawaza kitu gani kichwani mwake? Ameeleza kwamba yeye kwamba he is too young, kwamba yeye ni bwana mdogo sana na hivyo basi anahitaji kujifunza vitu vingi kutoka kwa wakubwa wake ambao wamemzidi kiwango cha mpira, lakini pia wamemzidi umri, kujifunza vitu vingi kila kunavyokucha, na itafikia hatua muda ukifika atapata nafasi, atakuwa atacheza mpira, na ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine anatamani kupata nafasi, na kocha aliyopo anaamini ya kwamba ni kocha ambaye anaamini katika young talents, kwa maana katika tunasema vipaji vya watoto wadogo. So far kwa upande wake ni fursa pia anaiona kama ni fursa yeye kuweza kujipambanua na kutengeneza mazingira mazuri. Ni Dennis Richard Nkane pia anatanabaisha juu ya kile ambacho kimekuwa katika hali ya sitomfahamu kwa rafiki yake Kibwana Shomari. Ni nini hasa ambacho kinafanya Kibwana Shomari awe katika nafasi ambayo si nzuri ya kukosa namba katika kikosi cha kwanza cha Young Africans, ikiwa katika misimu mitatu nyuma alikuwa ni panga pangua katika kikosi cha Young Africans? Nini?